Leo sitakuwa mwongeaji sana kwa sababu sio shughuli yangu. Kuna mtu anaitwa Hungwa hapa ndio shughuli yake, lakini kama mwanasiasa na kiongozi wa Chadema nitaongea kidogo tu ili watu wanielewe, nami nipo na mimi ni kiongozi, sio? Wazee wenzangu wa Kichangachui na vijana wenzangu, tuko hapa leo kumnadi Hungwa akaondoa ile takataka Mbwiro. Mmenielewa? Akaondoa ile takataka Mbwiro,
Sema.
takataka ambayo imekaa kwa muda mrefu, inakuja tena leo inaomba tena ichaguliwe. Sitakuwa ni wenda wazimu, ndugu zangu. Huyo mtu hapaswi kabisa kutolewa tena kwenye kitongoji hichi. Amefanya uchafu mwingi, muda ni mchache, lakini tungemzungumzia hapa, sio? Wanangu wa Kichangachui, mkamchague Omari Mushe kuwa mwenyekiti wenu wa kijiji cha Kilindoni, kwa sababu Nongwa naye pia ni takataka, sio?
Kweli.
Amekiharibu hichi kijiji.
Kweli.
Tusiruhusu hao watu watuharibia kijiji chetu wakarudi tena. Chagueni watu wapya ambao wana vision kama Mushe, sio?
Kweli.
Na waomba, niko chini ya miguu yenu watu wa Kichangachui, kanifanyeni maamuzi magumu. Na kuhusu kura zenu, tunawahakikishia tuna mawakala thabiti, haiendi kuharibiwa hata kura moja. Hakuna mtu wa kuuza kura kwenye Chadema. Kura zenu tutazilinda kwa sababu sisi ndio jadi yetu, sio? Ndio maana tunaitwa wakorofi, sio?
Kweli.
Kwanza mnajua sifa za mawakala wetu. Kwanza ni wabishi, pili ni wakorofi. Ukifanya masiara wanakupiga ngumi, ili mbali tu Isa akachaguliwe. Kwa hiyo mimi nawaomba watu wa Kichangachui mjitahidi mtuletee huyu mtu, na sisi endapo Isa atafanya upumbavu kwenye kijiji kitongoji hichi, sisi tutamfukuza chama. Sisi watu wa kuelea watu waovu tunamwamini, ndio maana amepita kwenye kura za maoni, sio? Sawa. Kwenye hilo swala kuwa chagueni hao watu, mtuchagulie na wajumbe wetu ambao baadaye tutawatambulisha hapa, tuko nao hapa. Nitaomba kidogo nigusie hili swala la kimbunga Hidaya ambayo ni janga kwa watu wa Kichangachui. Nyewe mnajua kuna watu walitoa misaada zaidi ya milioni 75 hapa kwa ajili ya hicho kimbunga. Mpaka leo mmepewa chochote? Simuliambiwa hapa kwamba kumeagizwa chakula ili watu mgawiwe na Mheshimiwa DC. Sisi watangazia hapa. Hadi leo ni zaidi ya miezi minne.
Kimeozea store.
Zaidi ya miezi minne hakuna hicho chakula. Ukiwaambia eti wanakuambia mzabuni tuliompa hana hela ya kusafirisha kuleta chakula. Unamlipa mtu bilioni of money milioni 70, ashie milioni 5 ya kusafirisha chakula hicho kuwaletea hapa kweli? CCM ni waongo, ni matapeli, mala hai. Msende kuwachagua tena. Kama mnataka salama hichi kijiji chenu, ichagueni Chadema. Tunaamini hapa tuko wachache, lakini Chadema ni jeshi kubwa, tena ni jeshi kubwa mno. Tunaamini tuna mamia watu wanatuunga mkono, wanasubiri sanduku la kura ili wakapige kura, sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi muwe mabalozi wa chama chetu, mkawaambie waume zenu, mkawaambie wake zenu, mkawaambie watoto wenu, mwenyekiti wetu wa kitongoji ni Isa Hungwa, maarufu Isa Muuza Mkaa, sio kama
Simama wakuone, simama wakuone.
Mheshimiwa Isa Muuza Mkaa. Lakini mnamuona alivyochomea, mnamuona alivyo smart.
Basta.
Hivi jamani, ile takataka Mbwiru itaweza kweli?
Hawezi,
Itamweza kweli?
hawezi
Hivi hii takataka Nongwa itamweza Mushe kweli? Mtu msomi anahudumia dini, anahudumia mataasisi kibao.
hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo.
Yoka yule leo kaacha hata gereji yake hataki kutengeneza kwa sababu ya siasa, hana ambacho anakifanya. Hiyo mikopo hamupati.
Kwa sababu nyinyi si katika watu wao. Wanasema CCM ina wenyewe, ndio hao ambao wanapewa mikopo. Kwa taarifa nilionayo, tayari zaidi ya milioni 50 na kitu imetoka, akiwa wanaopewa hawajulikani, wanapewa tu makada wa Chama cha Mapinduzi ndio wanapewa hiyo mikopo. Kwa hiyo wasiwadanganye watu wa Chui, hamwendi kupata hiyo mikopo, wala msidanganyike, msidanganyike kabisa. Kama maafa yamewakuta hapa, nyumba zenu zimeburutwa na upepo, wamegawa watu shilingi 5,000 5,000, na sio nyinyi, sio hao waliopata shilingi 5,000 5,000, sio nyinyi. Mbunge wenu wa jimbo la Mafia alikuwa akiwaita wanachama wa CCM, ushahidi tunao, akiwagaia watu hela kwenye bahasha, wengine 5,000, wengine 30,000. Kwa hiyo hapa kwenye CCM, CCM ni takataka, CCM haina haki. Msiende kuichagua CCM ndugu zangu, na waomba msiende kuichagua. Au nasema uongo? Mbunge wenu hakugawa pesa 5,000 5,000, aliwapa nyinyi. Sasa kwa nini watu hao mnawapenda? Usiwapende watu ambao hawakupendi. Ichagueni Chadema. Chadema ndiyo haki. Na sisi Chadema tunasema kama hakuna haki basi hakuna amani. Kama hakuna haki hakuna amani. Na ndio maana tunawaambia kila siku sisi Chadema, endapo Issa Hungwa atachaguliwa kwa kura, kwa sanduku la kura, halafu asitangazwe, wanaenda kutupiga risasi sisi wengine. Hatuwezi kuiona haki yetu inanyang'anywa. Pia tumekuwa tukisema haki za watu zikivunjwa, mahakama itakuwa sebleni zetu na jela itakuwa vyumba vyetu. Kama hakuna haki kwetu hakuna amani. Na sio kama tunasema hivi tuna jazba, tunawapa ujasiri watu wetu ili tusiende kuruhusu kuoneonewa. Hizi zama za kuonewa na hawa watu CCM kwetu zimepita na hakuna tena kuonewa. Walifikiri sisi tungesusa kwa sababu wamekata watu wetu 62. Kama hamjui, wagombea wa Chadema 62 wamekatwa, wanaambiwa eti walishindwa kuandika saini zao. Wametubakishia wagombea 13. Hivi jamani, mnakata watu 62, mnaacha watu 13. Hivi nyinyi CCM kama kweli mnafanya mnayofanya, mnajenga barabara, mnajenga mashule, kwa nini mnaogopa uchaguzi? Mngeachia watu waende kwenye sanduku la kura ili wakaamue. Ukiona hivyo, CCM ni waoga wa uchaguzi. Wanakata watu wetu, wananunua watu wetu. Hivi tunavyowaambia, kuna tume ipo imeandaliwa, wanapita kwa wagombea wa wapinzani kuwalahai ili waachane kugombea. Sisi binafsi wagombea wetu wawili wamesainishwa fomu bila wao kujijua. Wapo wamewasainisha, hapo wanawaambia hamwezi kugombea tena, na wanatoa rushwa. Hili jambo halifishiki. Kama Chama cha Mapinduzi kimeanza kutoa rushwa kwenye mkutano, kwenye uchaguzi zake za ndani, itashinda kutoa rushwa kwenye uchaguzi huu? Au hamkusikia hapa kwa kulikuwa na rushwa kwenye uchaguzi za ndani za CCM? Hamkusikia kuna kura feki? Hivi ndani wenyewe hamuaminiani, mtakuja kuamini watu nje. CCM ni matapeli. Hilo nataka mniwaambie, CCM ni matapeli. Msikubali wakenda kuwatapeli tena. Kapigani kura kwa Chadema, kwa Issa, kwa Moshe na wajumbe wetu. Tunawaomba ili tukakiendesha hichi kijiji kitongoji. Na sisi tumesema kama Chadema itaenda kuchukua hichi kitongoji na ikachukua hichi kijiji, tunataka kuongoza hichi kijiji kama nchi. Kama nchi, sio kijiji. Na inawezekana ndugu zangu kuongoza hichi kijiji kama nchi. Kijiji kinakitegemea. Msichokijua, ukiwa na uongozi wa kijiji na kitongoji ndio serikali. Tumeanza kushuhudia wananchi wa Mafia wananyimwa dhamana kwa sababu ya barua tu za wenyekiti wao wa vitongoji. Ukienda pale wakikuona we ni mpinzani, hawakuandikia hata hiyo barua. Maagizo ya Chadema kwa Issa Hungwa, mwananchi yoyote atakayekuwa na kesi atalazimika muandike barua ili akapate dhamana.
Mheshimiwa Issa anatusikia. Lazima aandikiwe barua ya dhamana, kwa sababu dhamana ni haki yetu wananchi. Asije mtu akwambia siwi watu wamepigana, si wamefanya na nini, ushinde kumpa dhamana. Hiyo biashara kwetu hakuna. Mkimchagua tena Mbwiro, Mbwiro alikuwepo kwenye serikali ya kijiji hichi, kitongoji hichi, au sio? Kafanya nini? Si alikuwa anazozana tu na mwenzake Malulu hapa, hakuna kinachofanyika. Leo mnamrudisha tena, mnategemea nini wananchi? Msisubutu kuifanya hiyo dhambi, mtakuja kuijutia. Na nawaambia haya, mtakuja kunishukuru huko mbeleni. Kwa hiyo kama nilivyosema, hichi kikao sio changu sana, mimi nimekuja tu kuweka brush sawa, ili ni kwani watambulisha watu wangu hapa muwaone, afu tumwache mwenye kikao chake amwage vumbi, sio? Na mwenyewe anajiita fagio, atakuja kufagia hapa. Kwa heshima yenu viongozi wenzangu, kijiji, kitongoji na wajumbe hapa muwaone, ili mkawapigia kura. Naomba moja hapa nyote.
Tuvushe Pemba, tuvushe.
Asante sana, asante sana DJ. Ngoja, mnakwenda wapi? Nani kawatambulisha? Watu wameona. Sawa. Jamani wananchi wenzangu, huyu mnamuona hapa anaitwa Isa Abdalla Hungwa. Fagio, sio jembe, ni fagio. Huyu ndio mwenyekiti wa kitongoji cha Kichangachui. Mkampigia kura nyingi sana. Anayemfuatia anaitwa Don Bosco Mdaku. Poa.
Sawa.
Vema. Huyu mzee huyu akipambania chama muda mrefu, kaitumikia pia serikali, anaijua ndani nje, anaijua ndani, hawaambii chochote CCM huyu akiwa mwenyekiti, na hakikishia hilo. Anaenda kugombea kitongoji, anaenda kugombea kitongoji cha Vunjanazi kama mwenyekiti wa kitongoji. Mkamchagua kama watu wa Vunjanazi wapo hapo kwa kura nyingi sana. Na huyo anafuata, huyu ndo msomi, sio msomi Mushe Rashidi Mushe marehemu ni mdogo wake. Sawa sawa. Huyu akachaguliwa kwenye kiti kijiji. Tunaomba huyu anayefuata ni Mwanamta. Mnamjua jamani? Huyu anaitwa Mwanamta. Huyu ni jembe la chama, jeshi kubwa BAWACHA. Ni jeshi kubwa mno. Tunamwamini sana kwenye chama. Ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Kilindoni. Huyu mnamuona muona Mama Fatuma, kura nyingi kwake tafadhali. Jamani, mnamuona huyu kamanda? Huyu bado kusema kamanda ni kamanda kweli kweli. Pia nini mjumbe serikali ya kijiji ya Kilindoni. Anaitwa mwana harusi jamani. Kanchagulieni hawa watu kwa Kilindoni ili wakamaliza hiyo biashara. Huu pumbavu pumbavu jamani, kaeni na ruhusu. Haya mambo haya pumbavu pumbavu, mkipata hawa watu alifanyike hata moja. Hawa ni watoto ambao wamelelewa na chama, wana maadili ya chama, wanakijua chama, wanakijua kijiji, wanakijua na kitongoji, ndani nje. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana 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 kwa utikio wenu, hata kama kwa uchache, lakini naamini message sent. Sawa sawa, message imefika kwa mbunge wa CCM kwamba kawanyanyasa watu wa Kichangachui, kawaonea watu wa Kichangachui, hakuwapa chochote. Pesa zao ambao watu wamechanga, nikiwamo mimi nilichanga kwa ajili ya maafa, tunaambiwa zimenunuliwa chakula. Ni rubbish, rubbish, uongo. Chakula zaidi ya miezi 5 kiko wapi? Sawa sawa, msiende kudanganyika sana. Na baada hayo, mimi nawashukuru sana. Tumlete Kamanda Hungwa amalize hii biashara na nyinyi mkapumzike. Jamani, jamani, mama yangu akuwepo hapa. Huyu mama huyu ana matatizo kidogo ya masikio, lakini mpiganaji sana. Huyu ndio mgombea wetu wa kitongoji cha Kurungeni B. Huyu mama huyu akapewa kura zote, ndio anaenda kugombea Kurungeni B.
Ni mama hodari, ni mama ambaye anaelewa kila kitu licha ya matatizo yake aliyomuomba Mungu, lakini tunamwamini. CCM mtu akiwa na matatizo kidogo tu hawamjali. Chadema hatuko hivyo, kwa sababu sisi ni familia. Kura nyingi kwake na makofi mingi kwake. Asanteni sana.
Tuvushe mama.